Habari zenu wa Tanzania. Hii video ni ya muhimu sana, so naomba muichukulie seriously. Okay? Kuna kitu kaongea leo Heche kuhusu plan ya Samia Suluhu kuzuia michango ya Watanzania kwa Chadema. Anataka kuweka zuio kwa Watanzania kuwachangia Chadema, although hakuna sheria ambayo inaruhusu. Yaani anaenda kuvunja katiba kama ili zuio la Chadema kufanya mikutano. Kwa hiyo anataka kwenda kuwazuia Watanzania kuchangia Chadema. Sasa kaanza hii project kwa kuwatuma Chauma. Ndio hii juzi mmeona Chauma nao wametoka nao wanataka kuchangiwa. Chauma wanajua hakuna Mtanzania hata mmoja wa kuwapa hata shilingi 10. They know that. Lakini Samia kawatuma waje na wao kuomba mchango ili atakapoweka lile zuio la vyama kuchangiwa ionekane yani kama vile kalenga tu vyama vyote. Hapana, anawalenga Chadema. Ishu ni kwamba hataki Watanzania muwape hela Chadema. Wamewanyima ruzuku, sasa hawataki na nyinyi muwape michango. Je, ni kwa nini wanafanya hivi? Sababu kuu ni moja tu, maridhiano ya kihuni yafanyike. Wanataka Chadema wakose hata senti moja, sababu wakishakosa michango yetu, wakishakosa pesa, then Chadema wanakuwa vulnerable kupokea rushwa ya CCM ili wakafanye maridhiano. Yaani hapo kinachotafutwa ni maridhiano kwa njia yoyote ile. Kama nilivyowaambieni, Samia anataka maridhiano na Chadema kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo sasa hivi anahakikisha anawapelekea njaa ili wakiwapa hela wakubali kwenda kwenye maridhiano, kufanya naye maridhiano. This is the whole issue. Watanzania, tusikubali Samia na CCM watunyanyase kwa kiasi hiki, mpaka kuchangia wanatuingilia kwenye mpaka kwenye kuchangia. Hii ni project msani Samia peke yake? Hapana. Kikwete ndio mastermind wa huu ushenzi wote ambao anaufanya Samia. Kikwete ndio mastermind. And why? Kikwete ana hope mtoto wake aje, yule kibushuti wake yule Ridhiwani aje kuwa rais wa Tanzania. Yaani hajatosheka na mauaji ambao wameyafanya, ufisadi.